Hey guys, nataka to compare experience yangu ya maisha ya hapa Dubai na China. Okay, kama mfanyabiashara ambaye nimeweza kukaa China kwa muda mrefu na pia nimefika pia Dubai kwa ajili ya kuendelea kununulia bidhaa nyinyi wa mabosi zangu. Bwana, ukiwa hapa China, ukiwa hapa Dubai unaona kabisa kwamba maisha hapa, cha kwanza maisha yako juu sana sana, gharama za malazi tofauti na China. China bei ni nafuu sana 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 ya, na pia maisha ya chakula, gharama za chakula, movement, yani gharama za tax kama hivi. Yani kwa Dubai utaishi kwa pesa kubwa sana, actually ni mara mbili ya au mpaka tatu ya China. Kitu kingine ambacho nimekiona hapa ambacho ni kizuri ni kwamba uzuri wa huku muda wa hapa Dubai na muda wa Tanzania tumetofautiana lisali moja tu, kitu ambacho kinaniwezesha mimi kufanya kazi wakati nimerelax, yani sifanyi kazi too much, tofauti na China. Ikiwa China masaa tumepishana masaa 5, ina maana kwamba unakuta Tanzania ni mchana, China ni usiku, so unabidi ufanye kazi uweze kuwasiliana na wateja usiku, kwa sababu Watanzania wakati huo nyinyi ndio mme relax, ndio mnaweza mkaanza kuweka oda zenu, mnahitaji kuwasiliana nasi. Kwa hiyo ndo tunakuwa tunatofautiana kwenye muda. Kwa hiyo uzuri wa Dubai ndio huo, lakini kingine zaidi kwa Dubai maisha ni very classic, una enjoy maisha jamani, yani maisha ni mazuri, ila tu unahitajika uwe na pesa. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo bosi zangu, kitu ambacho nimejifunza kutoka hapa Dubai. Kwa ambao mnaendelea kupenda kuendelea kusafiri kibiashara, nitaendelea kuwepo hapa kuendelea kutoa tips zaidi za kufanya biashara za kusafiri sehemu mbalimbali. Kwa vyote vile nitakavyokuwa nimejifunza, tutashare kwa pamoja. So follow me for more tips and bye bye for now.